Ya nyumba 350 katika mtaa wa Magogoni manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam zimezingira na maji ambayo yamechanganyika na maji taka kutokana katika vyoo baada ya kukosekana kwa mifereji mikubwa ya kupeleka maji baharini, tatizo ambalo limedumu toka mvua za mwezi wa 10 mwaka jana. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Ni katika moja kati ya mtaa wa Magogoni hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo hivi sasa mtaa huu hauwezi kupitia kutokana na kuzingirwa na maji na kusababisha kazi kubwa sana ya watu wanaoishi katika maeneo haya, na tunaambiwa maji haya yana uwezo wa kudumu kwa takriban kuanzia miezi miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo hali ni mbaya. Je, wananchi wa maeneo haya wanazungumzia vipi kadhia hii ya kutuama kwa maji haya kwa muda mrefu?
Maji hayaendi. Mimi hapa ninapozungumza, maji ndani mwangu kuanzia juzi yamepungua, jana ndio yamekauka mule ndani. Lakini uani ukienda unakuta maji hapo hayajakauka. Mpaka samaki wanacheza uani, sio uani kule ndio wanacheza samaki.
Maji yanapasua vioo, maji yametapakaa machafu, huwezi hata kukanyaga, mpaka visima vinatumbukia, vyoo vyote vimebomoka.
Wazazi tukisema tutawalinda watoto ni vigumu. Kwanza hivi watu wamefunga, wako katika Ramadhani. Kwa hii Ramadhani watu ni ngumu kushinda kulinda watoto. Sasa cha zaidi vyoo vimejaa, vyoo vinafurika. Tunachohofia sana kuhusu hawa watoto na sisi wenyewe ni kulingana na mlipuko, kwa sababu choo vinavyojaa vikarudisha nje, ni kwamba watoto watajisaidia popote, na wanapojisaidia popote kutatokea mlipuko wa magonjwa mengine.
Bwana Deogratius Charles ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magogoni. Yeye anasema maji hayo yameendelea kuhatarisha afya za wakazi wa mtaa huo, ikiwemo kundi kubwa la watoto wadogo.
Wataalamu wanasema kwamba inawezekana tumejenga nyumba zetu si kwa utaratibu, lakini naamini kwamba pamoja na kwamba ni makazi holela, bado sehemu za kupitisha mitaro inawezekana. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba kuna baadhi ya wachache wamejenga kuta kubwa ambazo zinahitaji ni lazima zivunjwe hizo kuta ili ziweze kupitisha maji.
Katika kutaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa na serikali ya wilaya ya Kigamboni, ITV ilimtafuta mkuu wa wilaya hiyo Bi Sara Msafiri, na alikuwa na haya kusema juu ya kadhia hiyo ya mafuriko kwa wananchi hao.
Lakini wapo wananchi wamejenga kwenye maeneo ambayo sio maeneo ya makazi. Kama serikali na mimi kama mkuu wa wilaya nishaambia wananchi wangu, siwezi kubomoa nyumba ya mtu, kwa sababu utabomolea mtu nyumba alafu anaenda kuishi feri pale baharini na watoto, tutakuwa hatujatatua tatizo. Lakini kwa sababu uongozi wa serikali za mtaa unajua hiyo changamoto, wakae waitishe mikutano mikuu ya wananchi wao, wajadili namna ya kuyatoa yale maji.
Ni moja kati ya kivuko ambacho kinatumiwa na wakazi wa Magogoni kwa lengo la kuvuka kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, kutokana na maeneo yote haya Magogoni kuzingirwa na maji na njia ya watembea kwa miguu kukosekanika. Kutoka Magogoni jijini Dar es Salaam Kigamboni, Juma Kapalatu, ITV.